Moja. Elizabeti mama yake Yohana anasema, niliposikia sauti ya kuamkia kwako Mariamu, kitoto kichanga kiliruka tumboni mwangu. Yaani Yesu na Yohana Mbatizaji toka wakiwa tumboni, hawa watu walikuwa wamefahamiana. Yohana alimjua, ndio maana akakataa, akasema siwezi kukubatiza, kwa sababu alijua Yesu ni yeye yule. Akasema siwezi hata kulegeza kidamu za viatu vyako, kwa sababu alijua huyu sio mwanadamu, sio mtoto aliyezaliwa kawaida, wala sio malaika. Maana malaika nyakati zote wakiabudiwa walikuwa wanakataa, wanasema usiniabudu mimi, maana mimi ni mtu tu wa kawaida. Malaika hawaabudiwi. Lakini huyu Nathanieli akamuita baba yangu na Mungu wangu, wala hakubisha. Tomaso akamuita baba yangu na Mungu wangu, Yesu hakubisha. Yesu ni Mungu kamili. Ndio maana Yohana alifahamu, akajua kama ni Mungu kamili, akajua kama yeye alikuwa anataka kukamatwa, akapita katikati yao akaondoka. Alifahamu ukuu wake, alifahamu uwezo wake. Kwa hiyo hata alipokuwa akihubiri kwa fujo, hata alipokuwa anaongea, alijua ninaye baba yangu, hata nikitupwa gerezani Bwana atanitoa. Alipotupwa gerezani, yeye akajua tu ni swala la muda, ni swala la muda, najua tu Bwana atakuja kunitoa. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, Yesu atokei. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, Yesu atokei. Yohana akachukizwa. Ndugu zangu wapendwa, wakati mwingine tunapokuwa na watu tunaowaamini, tunapokuwa na watu tunaowategemea, halafu hatupati yale ambayo tulitegemea kutoka kwao, mioyo yetu inaugua. Biblia inasema kilichotarajiwa kikichelewa kuja, moyo huugua. Yamkini hata wewe unafahamu kabisa ukuu wa Yesu, unafahamu ya kwamba anaweza mambo yote, lakini yako mambo unayomngoja nayo, viko vitu, the burning issues, mambo fulani yanaumiza moyo wako, unatamani Bwana akutokee akusaidie, lakini miaka inakatika, unaona mlima uko vile vile, miaka inaenda, unaona kana kwamba hakuoni wala hakutazami. Inafika mahali unachoka, unaanza kuchukizwa. Bwana amenituma nikwambie usiku wa leo ya kwamba heri mtu yule asiyechukizwa na yeye. Usichukizwe na Bwana kwa sababu amechelewa kukujibu. Yeye anasema heri. Kumbuka, kinyume cha heri ni ole. Yaani kama heri mtu yule asiyechukizwa nami, ina maana ole wake, ole wake mtu yule anayechukizwa nami, mtu yule ambaye anasema Bwana amechelewa, anasema Bwana amechelewa, ngoja sasa niandame, niweke ndama nimwabudu. Bwana anasema ana heri mtu yule asiyechukizwa, ana ole mtu yule anayechukizwa na Bwana. Bwana amenituma nikwambie wewe ambaye umefika mahali kwa sababu ya tatizo lako, kwa sababu ya shida yako, unamuona Bwana kama yuko mbali, unamuona Bwana kama hayupo, unamuona Bwana kama ni wa upendeleo. Bwana hana upendeleo, bali katika kila taifa na jamaa, mtu amchaye anakubaliwa na yeye, mtu akeshaye anakubaliwa na yeye. Anaheri mtu yule asiye na mashaka na Yesu. Ondoa mashaka kwa Bwana Yesu, yeye anaweza kukusaidia, yeye anaweza kukutoa kwenye tatizo mahali ulipokwama, ana uwezo wa kukutoa. Ondoa kuchukizwa na Bwana, ondoa kutoa mashaka na Yesu. Mashaka yako ndio yanazuia muujiza wako. Heri mtu yule asiye na mashaka nami, heri mtu yule asiye na mashaka na Yesu. Sema kwa sauti kubwa, heri mtu yule asiye na mashaka na Yesu. Heri mtu yule asiye na mashaka na Yesu. Kwa hiyo Yohana alijua ya kwamba Yesu ana uwezo wa namna gani. Sasa alipokuwa hajafanya, Yohana akachukizwa. Nikwambie ukweli, mpendwa wangu, katika maisha acha kutegemea uwezo wa mtu fulani, acha kutegemea uwezo wa mjomba, acha kutegemea uwezo wa shangazi. Maana wako watu wengi walitegemea kaka zao watawatoa, Alimfahamu vizuri. Alisema katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 30, watu wakamwambia, wakaenda kumwambia Yohana, wakasema yule uliyembatiza Yesu Kristo sasa anafanya wanafunzi wengi kuliko wewe. Yeye anafanya wanafunzi wengi kuliko wewe. Yohana alimfahamu Yesu, alisema yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Akasema acha Yesu azidi, lakini mimi Yohana Mbatizaji nipungue. Maana alimjua kwamba Yesu anaweza, alimjua kwamba Yesu ana nguvu. Nimekuja nikutie moyo wewe ambao ulimjua kwamba Yesu ana nguvu, ulifahamu kwamba Yesu ana uweza, unafahamu kwamba Yesu anaweza na hakuna linaloshindikana kwa Bwana. Lakini matatizo, milima, gereza linaonekana kuwepo mbele yako. Imefika mahali unaona mashaka. Ondoa mashaka, ondoa mashaka. Yesu anaweza, hata gerezani anaweza. Aliwatoa Paulo na Sila gerezani, haikuwa mchana, haikuwa jioni, ilikuwa usiku wa manane, akawatoa gerezani. Yamkini gereza lako ni mchana, yamkini gereza lako ni jioni, yamkini gereza lako ni usiku. Usiwe na mashaka, maana Mungu anafanya hata usiku wa manane. Hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana Yesu. Serikali za dunia zinashindwa, serikali za dunia zinatindikiwa, bajeti inakuwa haitoshi, lakini bajeti ya Bwana ni ya kutosheleza. Tukimtegemea yeye atafanya, atatenda. Heri mtu yule asiyechukizwa na Bwana, heri mtu yule asiye na mashaka na Yesu Kristo, maana kwa wakati wake atafanya, kwa wakati wake atatenda, katika maisha yako atatenda, katika masomo atatenda, katika uchumi atatenda, katika mahusiano atatenda, katika familia atatenda, katika ndoa atatenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema tena, heri mtu yule asiye na mashaka na Yesu. Heri mtu yule asiye na mashaka na Yesu. Hata kama umeomba, umekwenda sokoni, umeweka nyanya zako, hujauza, wewe usiwe na mashaka. Yeye amesikia maombi yako, yeye anajua, anataka hizo nyanya ukazifanye kachumbari, kakate kachumbari hiyo, kula uifurahie. Usiwe na mashaka na Bwana. Haleluya, haleluya. Jesus Father of glory. Bwana asifiwe. Ndio alikuja, mlikuwa vizuri, mlipendana, lakini baadaye akasema kila mtu ashike 50 zake. Ikafika mahali ukasema, uko wapi Mungu uliyenionyesha kwenye ndoto? Uko wapi Mungu? Nitaishije mimi? Unaanza kuwa na mashaka na Yesu, unaanza kuwa na mashaka na Bwana. Unafikiri yeye hana uwezo wa kukupa mwenzi salama. Unaanza kuwa na mashaka, unasema sasa atakayekuja aje yeyote. Nimekuja, nimetumwa na Bwana nikwambie ya kwamba hata kama ameondoka, mwache aende. Bwana ana mpango mzuri na maisha yako. Anasema ninajua mawazo ninayokuwazia wewe, ninajua mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo ya amani, ni mawazo mema, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Mwisho wako haujafika, mwisho wako haujafika, mwisho haujafika. Heri mtu yule, heri mtu yule asiye na mashaka na Yesu. Heri mtu yule asiye na mashaka na Yesu. Mwisho wako ni pale ambapo umefunga ndoa. Kwani wewe tayari umefunga ndoa? Bado unasikilizia maumivu ya kuachwa, unasikilizia maumivu, unaota kama anakuja, yamkini asirudi. Songa mbele, usiwe na mashaka na Yesu, usiwe na mashaka na Yesu. Petro alipoona mashaka akaanza kuzama. Mashaka yanazamisha. Ukianza kuwa na mashaka na Yesu unazama. Usiwe na mashaka na Yesu, Mungu wako anaweza. Usiwe na mashaka na Yesu, Mungu wako anaweza.